Bwana, bado tupo maeneo ya Toa Ngoma hapa, tumekutana na vijana wenzetu wanaendelea shughuli zao kama kawaida, lakini tunazungumza masuala yetu ya kisoka ambayo wiki yote yamekuwa ya moto sana, yamekuwa ya moto ya moto mno, na tunazungumza na moja ya shabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania na duniani kote. Kaka, inakuwaje?
Mambo vipi?
Poa bwana, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwananchi.
Wewe ni mwananchi. Kwa nini nilipokuuliza shabiki wa timu gani umeanza kucheka kwanza kabla ya kutaja mwananchi?
Yes. Kwa sababu na furaha sana.
Una furaha?
Na furaha ya hali ya juu sana.
Wewe furaha yako kuifunga Simba tu au furaha yako
Hapana, furaha yangu ya Pila Gamondi. Pila Gamondi linatembea sana kwenye nchi.
Pila Gamondi ndio furaha yako.
Yes, linatembea sana kwenye nchi.
Na kwa nini adhabu ilikuwa kubwa sana wiki hii kumpa mkubwa mwenzio? Unajua mkubwa mwenzio at least unakuwa unamlinda linda kidogo, lakini adhabu imekuwa kubwa kuliko. Kwa nini imekuwa hivyo?
Adhabu hajaanza kuipata yeye. Ila amekaa mbele naye anastahili adhabu kwa sababu adhabu alianza kupata wenzio ya nyuma. Amepigwa KMC, amepigwa JKT, amepigwa Waarabu wa nyuma wale. Na yeye ameingia kwenye mfumo, amechukua zake ameenda kukaa pembeni.
Na yeye amechukua
tano zake ameenda kukaa pembeni.
Lakini kesho mna mchezo mmoja inavyosemekana ni mgumu kweli, kwa sababu mnaocheza nao wanasema furaha yenu mwisho wenu ni leo. Kesho kwenda mbele furaha yenu inaenda kuzimwa, kwa sababu ilishawahi kuzimwa na Ihefu. Yanga ikifungwa uaga nchi inakuwa kidogo imetulia, na kwa mujibu wao wamesema kesho kwenda mbele nchi itatulia. Unawaambiaje wagosi wakali?
Hayo maneno alisema afisa habari leo, nimemsikia kwenye vyombo vya habari aliongea, lakini alianza kuongea hata Ahmed Ally. Ahmed Ally alitamba sana. Oh, alimwambia hadi kocha aende Bunju akaangalia mazoezi ya usafiri nini atamlipia. Lakini kwa uwezo wa Gamondi na benchi lake la ufundi yote, sisi mechi ya Tanga ni ngumu kweli, lakini kwetu sisi ni rahisi kwa sababu uwezo wa wachezaji wetu wana vipaji vya hali ya juu sana. Uwezo wa wachezaji wetu na uwezo wa benchi la ufundi na Mheshimiwa Engineer Hersi ameandaa timu vizuri, hatuna shida, tunaenda kupata matokeo.
Kwenye dabi Simba Sport Club walinukuliwa wakisema kuwa tayari hii mechi ya dabi tumeshaimaliza. Mechi ya dabi kati ya Young Africa pamoja na Simba Sport Club tumeshaimaliza na ushindi umeshapatikana. Na nyie mnacheza kesho, mnasemaje? Mchezo mmeshaumaliza?
Sisi kiukweli mchezo hatujaumaliza bado, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu matokeo tunayapata, kwa sababu uwezo wa wachezaji wetu jinsi walivyo na performance yao kubwa jinsi ilivyo wanavyofanya uwanjani, sisi hatuna shida kwa hilo, tunapata matokeo. Pointi tatu muhimu tunarudi nazo Tanga.
Pointi tatu muhimu
tunarudi nazo Tanga.
Tunaenda kwenye kimataifa sasa, na nyinyi bado mnashiriki katika ligi kubwa ya kimataifa Champions League. Unawapa salamu gani ambapo watu ambao unaelekea kucheza nao, kwa sababu tuliona Al Ahly walicheza na Simba Sport Club nyumbani, walitoka draw na kule pia wakatoka draw, hatimaye Simba wakatoka kwa kanuni. Ni wewe kama mtu ambaye nao unaelekea unaweza ukacheza muda wote na Al Ahly, unawapa salamu gani?
Salamu kwanza, cha kwanza salamu wameshaipata. Cha pili wanatufahamu. Mechi ya mwisho tuliwapelekea moto kule kule kwao. Mechi ya mwisho kama miaka kadhaa iliyopita. Tuliwapelekea moto, lakini kwamba figisu figisu za hapa na pale, sisi tukatolewa pale tukarudi zetu huko. Lakini wale wababe wao ambao wanasumbua hapa, wanasumbua sumbua sana majamaa, wanasumbua sumbua sana, lakini sasa habari wameipata. Zinarudi tena.
Zinarudi tena.
Kwa Al Ahly tano zinarudi tena kwa Al Ahly.
Al Ahly mnawafunga tano.
Anapigwa tena tano hapa. Nyumbani kwake anachukua pointi 1, hapa anapiga hapa anachukua pointi 3 na kwake yani Al Ahly anachukua pointi 4 nyumbani kwake.
Sasa hivi mmechaguliwa kushiriki katika tuzo za klabu bora Afrika.
Afrika, yes.
Mmechaguliwa, CAF imewachagua kushiriki. Unadhani wameona nini au haya mambo ambayo yanaendelea Young Africa timu inaonekana bora zaidi, kwa sababu tumeona Simba iliteuliwa kushiriki katika ligi ya AFL hatimaye ikatolewa kwa kanuni, lakini Yanga haijashiriki kule, lakini Yanga imechaguliwa kushiriki tuzo kubwa kama hizo ambazo Simba Sport Club bado hawajateuliwa. Kitu gani kimeonekana?
Kwanza cha kwanza Simba hajateuliwa kwa sababu Simba ni wadogo. Ila sisi ni wakubwa. Ndio maana CAF wametuona tumeteuliwa. Kwa sababu sisi tumefika finali, Unaelewa? Alafu vile vile ligi tumechukua. Tumefanya vizuri. Kwa hiyo tuna haki wachezaji wetu Mayele wa zamani alifanya vizuri. Alishiriki kwenye kiatu. Diarra vile vile kipa bora. Umeona? Kwa hiyo tuna haki. Simba yani unamtaja Simba yani mimi naona ni mtoto mdogo. Kwa sababu Simba anafikaga robo finali kwa matokeo tu, yani ya ujanja ujanja tunaotokeaga pale taifa unaofanyika ujanja ujanja, ndio maana afikaga robo finali. Lakini sisi tunaona tumefika finali, Mwarabu kapata shida kwake kule.
Mwarabu alipata shida kwake.
Kapata shida kwake kule. Tumekosa kombe kwa kanuni.
Lakini uwezo tumeuonesha.
Unamzungumziaje Kibu Denis mkandaji ambaye kweli alifanikiwa kuwakanda juzi?
Yule alikuwa kama Kagere. Unakumbuka Kagere alikuwa anatusumbua sumbua, lakini baada ya kutolewa azima yake ile ana shughuli tena. Kwa hata hivyo hata Kibu naye vile vile. Unaona Diarra alichoenda kufanya pale. Kakanyaga kidogo afu Kibu afu Diarra akaonyesha anatumia akili nyingi. Katoka nje yule ndio shughuli yake imeisha, haifungi tena Yanga.
Shughuli yake imeisha.
Hana uwezo wa kuifunga tena Yanga. Kwa sababu yule si ana mizimu mizimu alipewa kwenye mguu wake. Lakini sasa hivi Diarra kaenda kafanya yake kama alivyofanyaga Yondani kipindi kile kwa Kagere, na Diarra anakafanya yake. Kwa hiyo yule hawezi kutufunga tena. Mimi naamini hatatufunga tena.
Young Africa mmevunja ile azma ya hali ya hewa ya mvua, kana kwamba kila mvua ikinyesha ikiwa dabi Yanga lazima ifungwe. Naona hii hali ya hewa ya mwaka huu kidogo ule mwiko unaweza kusema kama mmeuvunja.
Yaani kuna kitu kimoja nikwambie. Mvua kuna misimu. Hivi katika misimu ambayo tangia upate wewe kwamba upate akili yako, ushawahi kuona mvua kama hizi zinanyesha? Yaani mwezi wa 10 mvua nyingi kama hizi zinanyesha. Kwa hiyo inamaanisha ile imegeuka. Hizi mvua zilikuja kwa niaba ya Yanga. Tumefanya yetu.
Mmefanya yenu.
Tumefanya yetu uwanja Taifa pale.
Mmetoa kipigo kikali sana.
Yaani kipigo kizito sana ambacho hakijawahi kutokea. Kipigo kizito sana.
Lakini wanasema wale wana advantage kutokana na walishawafunga 6-0, walishawafunga 5-0, nyinyi 5-1. Ingekuwa mmefunga 5 bila ile moja kupatikana, at least ingekuwa wameumia zaidi, lakini wanasema bado hamjauvunja mwiko wao.
Yaani kipindi hicho sita bila hata Ngurumo, kipindi hicho hata muziki hajaanza. Kipindi hicho mimi sijazaliwa, Ngurumo ndo anaimba muziki bado kijana. Kwa hiyo sasa hivi yani enzi hii huyu Mama Samia yupo.
Pira la kuonekana.
Pira la kuonekana linapigwa pira ujingi. Umeona bwana? Hata iwe mvua iwe jua, Simba amekufa tano. Hata ingetoka jua siku ile, sio mvua, hata ingetoka jua. Alafu isitoshe vile vile ile mechi michezo siku hizi imechezwa siku mbili. Siku inabadilika saa 12, mpira tunaanza saa 11. Kipindi cha pili mpira umekuja saa 12. Kwa hiyo tumecheza siku mbili tofauti, ndio maana matokeo yamefanyaje? Yamebadilika. Tukawapiga zile tano zao, wameenda na maji.
Ikawapiga tano zao.
Wameenda na maji.
Bwana, Simba Sports Club ya leo hii ambapo kuna vitu vimegeuka leo. Kana kwamba kuna wamebadilisha benchi lao la ufundi. Kocha nasikia amebebeshwa mabegi yake. Wewe unadhani na nyinyi ingewageukia upande wenu nyinyi, Gamondi mmemwamini vya kumwamini, tano zingegeuka kwenu nyinyi, naye leo ingekuwa mmemfungia mabegi au mngekuwa kuna kitu, kuna sintofahamu gani ingekuwa upande wangu?
Kwanza niseme sio Gamondi, sio nani, sio Robertinho peke yake. Sawa? Pale kuna virusi vingi sana Simba. Sisi tunafahamu. Sisi si ndio Yanga wa kwanza kuzaliwa kwenye nchi hii, kwenye mpira. Wale si watu wanetu. Kirusi namba 1 ni Mangungu.
Unamtaja na jina?
Yaani wana Simba kama wafahamu. Kirusi namba 1 ni Mangungu. Ila Robertinho anapewa tu nani mizigo tu basi, lakini yeye hahusiki. Mangungu ndiyo kirusi. Mangungu ni Yanga, kwani ufahamu wewe?
Bwana Mangungu.
Yule anatoa siri zote za Simba bana. Mimi nakwambia kweli.
Feedback zote ziko wazi kabisa.
Baba mwenyewe yule pale yule ameondoka pale sio kama amependa. Mangungu. Mangungu ni Simba, yani Mangungu yule pale anaonekana ni Simba, lakini yule anatoa siri zote kwa Yanga.
Pale yupo kazini tu.
Yule si kama Ahmed Ally. Ahmed Ally ni mtoto wetu.
Kwani Ahmed Ally pia ni mwananchi?
Wewe angalia interview zake za zamani alivyokuwa anafanya kazi Azam. Muda wote Simba oe, Yanga oe, Yanga oe muda wote. Yaani yule ni Yanga. Kuna Ahmed Ally, kuna Mangungu, wale ndo Yanga kindakindaki. Kwa hiyo kirusi namba 1 cha Simba ni Mangungu.
No.
Kama Mo asipochukua hatua, hiyo na hapa siri, kama Mo asipochukua hatua, Simba ataendelea hivi hivi kila siku. Kama Mangungu akibaki madarakani, ataendelea hivi hivi kila siku.
Wataendelea kugaragazwa.
Yaani kila siku atakuwa anapata matokeo ambayo yasiyowafurahisha, kwa sababu watu wakitoa sare wao wanafurahi. Umeona bwana? Wakishinda goli moja wanafurahi. Yaani hawaeleweki yani. Mpira wao yani wa ajabu ajabu tu. Ila kirusi namba 1 ni Mangungu.
Tuishie hapo kwenye kirusi namba 1 ni Mangungu. Shabiki wa Young Africa ametoa hiyo siri, watu wote mfahamu kwamba kirusi namba 1 ni Mangungu. Tunawekea nukta hapo. Nilikuwa na ndugu yangu kabisa mwananchi wa Young Africa, shabiki kindakindaki kutoka maeneo ya Toa Ngoma. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, nikiwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha, jua letu mvua yetu. Twende tukaangalie update zingine huko mbele, kitu gani kinaendelea kutokea katika mji huu. Asante sana.